Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Karafuu ni kiungo cha chakula ambacho kimegundulika kuwa na virutubisho mbalimbali kwa afya ya binadamu. Virutubisho hivyo ni muhimu kwa afya ya mama mjamzito pia na mtoto wake tumboni. Mama mjamzito anaweza kutumia karafuu katika kipindi cha ujauzito, lakini kuna baadhi ya tahadhari anapaswa kuzichukua. Hapa nitakupa faida ambazo mama mjamzito anaweza kuzipata kwa kutumia karafuu katika kipindi cha ujauzito. Pia nitakufahamisha tahadhari ambazo mama mjamzito anatakiwa kuzichukua kama atapenda kutumia karafuu. Hizi ni faida za kula karafuu kwa mama mjamzito. Karafuu ina vitamini E ambayo husaidia utengenezaji wa misuli ya mtoto tumboni. Pia karafuu ina wingi wa madini ya calcium na phosphorus ambayo husaidia utengenezaji wa mifupa ya mtoto tumboni. Karafuu ina wingi wa nyuzi lishe ambazo husaidia kukukinga na matatizo mbalimbali ya tumbo kwa sababu ni matatizo ambayo yanawasumbua sana wajawazito. Karafuu zina mafuta ya omega 3 ambayo ni muhimu katika ukuaji wa ubongo na mfumo wa fahamu wa mtoto. Karafuu pia zina wingi wa madini chuma ambayo husaidia uzalishaji wa damu kwa wingi na kupunguza hatari ya mama mjamzito kujifungua mtoto njiti. Tahadhari za kuchukuliwa kwa mama mjamzito. Inashauriwa kutumia karafuu yenyewe au unga wake ikiwa imesagwa. Na hakikisha unatumia kwa kiwango kidogo kwa siku, usile karafuu nyingi kwa muda mchache. Usitumie mafuta ya karafuu au vidonge vya karafuu kwa sababu vinaweza kuwa ni hatari kwa ujauzito. Matumizi ya mafuta ya karafuu kwa wingi kunaweza kuchochea kuta za mfuko wa kizazi kujiminya na kusababisha kujifungua kabla ya wakati. Kuna wanawake wengine wanaweza kuwa na allergy na karafuu. Kama utatumia karafuu na kuona dalili zozote za allergy, acha kutumia na unaweza kumwona daktari. Pia ulaji wa karafuu kwa wingi kunaweza kusababisha matatizo kama vile kuvuja damu kwenye utumbo, matatizo ya upumuaji, kuharisha, kifafa, maumivu ya tumbo, kichefuchefu, kutapika na kutumia sana karafuu kunaweza kupelekea figo kufeli. Njia salama za kutumia karafuu ni: kama unasumbuliwa na mafua, chemsha maji yaliyochanganywa na karafuu na kisha ujifukize. Kula kipande kimoja au viwili vya karafuu baada ya kula ili kusaidia umeng'enyaji wa chakula. Pia chai ya karafuu unaweza kuitumia kuua baadhi ya bakteria mdomoni na kusaidia umeng'enyaji wa chakula. Hakikisha umeepukana na matumizi ya mafuta ya karafuu katika kipindi cha ujauzito ili kuepukana na shida mbalimbali za ujauzito.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.